Kwangu mimi ni furaha, yaani ni siku ya furaha kubwa, furaha ambayo siwezi kueleza kwa urahisi, hasa nikilinganisha tangu tulipolizua hili wazo la kuwa na huu umoja wa wanafunzi waliosoma Tanga School, the Tanga School Alumni Association. Wakati nilipokuwa rais, siku moja nilikuwa nawaapisha majaji, na tulipokuwa pale Ikulu tukakutana na Jaji Msofe, jaji wa Mahakama ya Rufaa, Jaji Jundu, jaji kiongozi, Jaji Kaduri na mimi. Katika mazungumzo yetu tukajikuta wote tumetokea Tanga School, tumesoma pale. Na mtatuia radhi tukitumia neno Tanga School kwa sababu sisi tuliosoma wakati ule tumesoma Tanga School. Unajua sasa nikisema tunakutana wanafunzi wa Tanga School, sema Tanga Technical. Na mimi ni jina kidogo jipya kwangu. Kwa hiyo mwelewe tunazungumza hiyo hiyo. Kwa hiyo tukazungumza tukaona ipo haja nadhani ya kuanzisha umoja wa wanafunzi waliosoma Tanga School. Tukampa Jaji Msofe kuwa mwenyekiti wa initiative hiyo. Lakini kwa sababu ya kila mmoja na shughuli, alikuwa jaji wa rufaa, huyu mzee hapa alikuwa jaji kiongozi mahakama kuu huko, na mimi ndio tena usiseme ni wa kila kitu. Kwa nadhani hatukupata nafasi ya kutosha kulifuatilia jambo hili. Lakini tulipostaafu wote sisi tukapata nafasi ya kulizungumza tena. Tukawa tumepatana mimi, jaji kiongozi Jundu na Jaji Kaduri, twende Tanga na Jaji Msofe. Kila tukipanga tabu sana kila mmoja kukutana, kwa sababu nao ukishakuwa mstaafu unabangaiza bangaiza. Kuna siku ya kushughulika mananasi, kuna siku ya kushughulikia na ng'ombe wanaumwa na nini na lakini hatimaye tukafanikiwa wakati mmoja. Huyu bwana bado kwa Mahakama ya Afrika Mashariki. Wakati kwa Mahakama ya Afrika Mashariki wakubaliana mimi nitoke hivi, tukakutana Tanga. Tukatembelea shule yetu. Tembelea shule yetu. Wakati ule Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Na headmaster wakati ule alikuwa headmaster wetu. Kwa hiyo tukazungumza nao tu, lakini shabaha yetu ya msingi ni kwamba sisi tumesoma Tanga School. Tumemaliza, tumepata elimu, elimu imetusaidia, tumefika hapo tulipofika maishani. Tulidhani kuna tunachoweza tukachangia. Katika hatuna uwezo mkubwa, lakini kuna kidogo tunachoweza tukachangia, hata kama ni mchango wa mawazo. Kwa sababu tulipotembelea shule ile tukaanza kuona hali ilivyo kuwa sio ya kuridhisha sana. Kwanza nimetoka Tanga, mimi nimeingia Tanga School mwaka 70 nikitokea Kibaha Secondary School. Nikaa form 5 na form 6. Natoka mwaka 71 Bwana Evarist Maembe, hebu simama. Sisi tunaingia form 6, yeye ndio akaingia form 5 bwana. Msimuone hivi na mvi nyingi yake. Mimi kidogo nimeseka kidogo kuliko yeye. Ingine ni uchakavu wa ukoo tu. Tumesoma pale, nilikuwa deputy prefect, alafu yule bwana akapokea kutoka kwangu. Alikuwa mtu mkubwa kama nilivyokuwa mimi pale. Alikuwa anatoa amri, anatoa amri na zinasikika. Sasa baada ya kutoka pale 71 sikuwahi kwenda Tanga School tena. Nilikwenda mwaka 87. 87 nani alikuwa headmaster? Ndio. Wewe unapenda story. Tulikuja kwenye mkutano wa NEC Dodoma. Nilikuwa mjumbe wa NEC toka 82. 87 Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya ziara ya kichama, akatoa ameshastaafu kwenye urais. Kwa hiyo akaniambia, alikuwa anafuatana na baadhi ya wajumbe wa NEC na mimi nikaambiwa tuwe Jakaya twende. Kwa tukaja tulipofika pale Tanga, nikawa na hamu ya kutembelea shule yangu. Nikamwambia mwalimu, kesho nataka kwenda kutembelea shule. Akasema nenda, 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 just go to school. Nikatembelea shule ile. Nenda kwa headmaster, alikuwa busy sana. Hakuwa na muda mwingi sana. Basi nikamwambia nataka kuja kutembelea, nimesoma hapa. Bahati nzuri unajua hakuniuliza hata jina. The headmaster was very busy. It's not an offense. Akamwita mwalimu mmoja akasema huyu mwanafunzi amesoma hapa zamani, anataka kutembelea shule yake. Yule mwalimu naye hakuniuliza jina. Unasikia? Na nilifurahi sana. Kwa hiyo nikatembea, nikaona ile shule, nikaenda nikakaa bweni la Simba, nikaenda kutembelea pale. Basi mimi nilikuwa prefect, basi nilikuwa nikaa kile chumba cha pembeni kile pale. Lakini kitu kimoja kilini strike kwa sababu pale shuleni sisi wa high school tulikuwa tunasoma kwa geography room na vitu gani na library ndio tulikuwa tunatumia. Lakini haya madarasa haya ya lower forms haya, kila darasa lilikuwa na locker ya kuhifadhia vitabu. Nikakuta zile locker zile havina milango. Ilini strike sana. Hata niliporudi mwalimu akaniuliza usiku tunatoa chakula, Jakaya, how was the school? Nikamwambia the school is fine. Lakini nikamwambia kilichonishangaza mimi yale zile loka zile zote milango haina, hazina. Nikamwambia hata sielewi wamekwenda kufanyia nini. Mwalimu akacomment akasema, it's mere vandalism. That's how stupid some of our people are. Lakini that struck me kwamba kuna vitu ambavyo, lakini hiyo sasa ufikiri nimetoka 71, nimepata nafasi ya kwenda pale mara ya kwanza 87. Na namshukuru mwalimu kwamba alinibeba na mimi kwenye safari yake. Basi tukazunguka naye Tanga pale, tukaenda Pangani, tukaenda Lushoto. Basi tukafika Lushoto pale ndio mwalimu akanisimulia story moja. Tumekaa pale kila siku jioni alikuwa ananipa dozi moja ya kitu cha kukumbuka. Pale Lushoto maana alikuwa kila jioni mwalimu anakutana na wazee. Fika pale wazee wanasoma risala, alafu anasikiliza, alafu anajibu. Siku ile wazee wale waliposoma ile risala hakujibu. Kama nawashukuruni, asanteni. Basi mimi nikawa alipotoka anaondoka na mimi nikaondoka nao. Akasema Jakaya baki, nikabaki. Kama nataka kukwambia kitu Jakaya ujue. Si kila mzee muasisi.
Maana nyinyi mnachukua kila mtu ambaye ni mzee ni muasisi wa chama. Sasa nataka nikwambie hivi, yule aliyesoma ile risala ile, wakati tunadai uhuru sisi, yule alitupinga hapa. Sasa leo katika wazee wa chama, na yeye kaja mzee muasisi wa chama, chama kipi? Yule hatukuwa naye kwenye tano. Anasema sasa ile la kwanza, lakini la pili, lakini kumbuka ukitaka nchi itulie ipoe, kamata wazee. Sasa basi nenda zako. Basi nikaondoka. Kwa kila mahali tufika jioni tunakaa, nipiga ka lecture kamoja hivi. Lakini point naizungumza ni ile, point kubwa ni ile. Kaona sasa. Alafu tukazunguka tena, tulipokuja tukazunguka na nikamsimulia, akasema mwalimu, nimekwenda pale nimefurahi kweli. Sasa vipi? Nimekwenda pale hawakuniuliza jina na wala hawakukumbuka. Kwa hiyo nimekwenda pale nimeweza kupata nafasi nzuri sana ya maana ningekwenda pale ningeambia mimi mjumbe wa NEC wangeogopa hawa wazee, kwa sababu chama wakati chama kimeshika hatamu kweli kweli. Wote hata headmaster ningeanza kama mimi fulani mjumbe wa NEC, kama mimi mwanafunzi wa zamani niliyosoma Tanga School. Nataka tumekuja kutembelea shule yangu. Sasa mimi niko busy, kamuita mwalimu, sasa mpeleke huyo mwanafunzi wa zamani, na mwalimu ule akanizungusha, hakuniuliza jina, nikafurahi. Muondoka. Lakini at least niweza kupata. Lakini kwa nini tulifikiria wakati ule tuanzishe hii? Dhamira yetu kubwa ni kwamba tunaamini kwamba sisi ambao tumebahatika kupata elimu pale tunao mchango kwa ajili ya maendeleo ya ile shule yetu. Ni kama vile kulipa. Hatutaweza kulipa chote, maana elimu uliyopata huwezi kuithamanisha. Huwezi kuithamanisha. Lakini chochote tunachoweza tukafanya tuweze kufanya. Kwa tumezungumza, tulipokuwa na mara yetu tukazungumza, wakatupa mahitaji yao. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa sisi kama vile ndio the nucleus, hebu tukusanye wenzetu wengine wengi hivi tunaowajua. Tunawajua tu waliosoma Tanga School. Kwa hiyo ndio tukasema General Semfuko, huyo Major General Semfuko, maana sifa nyingine ya Tanga School ndio shule ya kwanza kwa vijana kutembea kuunga mkono Azimio la Arusha. Na huyu Major General Semfuko ndio aliyeongoza wale vijana. Ndio wa kwanza kuongoza, na baada hapo ndio ikawa sasa ile wengine wanatoka kina Seth Benjamin wanatoka Arusha kuja Dar es Salaam wanakwenda huku, ikaanza lile nani. Na baadaye ndio na mwalimu naye kuunga mkono vijana akatembea kutoka Butiama kwenda Mwanza kusupport ya ile vuguvugu la vijana kuunga mkono Azimio la Arusha. Kwa hiyo bwana, nakushukuru nawe una nafasi yako kwenye historia bwana. Baadaye alipomaliza pale ndio akajiunga na jeshi. Basi na mie mwaka 76 nilipoambiwa na mimi niende nikasomee uofisa kwenye jeshi. Semfuko huyu akiwa captain ndio alikuwa course commander wangu. Ndio aliyenifundisha uafande. Aliyenifundisha ukamanda. Na mimi nikatoka pale na mimi nikapata nyota zangu mbili, basi baadaye nikaendelea mpaka nikawa luteni kanali, nikanogewa na siasa, nikaachana na jeshi. Basi safari kumbe ikanipeleka mpaka nikaja kuwa rais, nikawa sasa amiri jeshi mkuu yeye sasa. Basi na mimi nikawa nashughulika sana na promotion zao. Basi awe Major General, basi akawa. Ndio nasema ndio mzunguko Wa maisha huyu. Ndio mzunguko wa maisha, alikuwa anatuendesha na lakini na mimi na iko siku na naweza kumwambia njoo hapa General, unasemaje? Sema hii sio sawa, sitaki. Kaambia lakini sio sikuwahi kumwambia. They are highly professionals. Unajua wanajeshi wakifika kwenye ngazi ya general wanakuwa highly professional. Unaona? Lakini hivyo tukachukua na wengine, basi wanasema tunamjua nani? Namjua Matindi. Injinia Matindi yule ndio boss wa Air Tanzania. Mwingine anachukua Ramadhani Mwikalo. Ramadhani Mwikalo nilipokuwa Tanga School pale tulikuwa tunacheza zote basketball. Hawana basi. Baada ya pale wale walikuwa junior secondary school, si tulikuwa high school. Baada ya pale akaenda kusomea engineer Canada. Hivi jana unajua kwamba alipokwenda Canada alikwenda kwa jina la jeshi? Huyu alikwenda kwa jina la jeshi na mwenzake Simbakalia. Hey. Alafu wazungu wakamrubuni wakamuiba kule kule, hakurudi tena huyu. Kwa hiyo katika orodha unaweza kumhesabu awol. Tabidi tumwambie Mkunda bwana. Bwana kwa msomea engineering huyu bwana. Unajua wenzetu kule wana wakishakugundua kwamba you guy you are bright, basi wengine wakawaachia wakarudi huyu. Hawakuwa kwa mke mzungu. Lakini alikuwa na maana mpaka sasa hivi bado ni member wa US Association of Computer Scientists. Huyu mzigo mmoja wa ndeni pale. Basi kwa namshawishi bwana, angalau basi hata kufundisha na wazigua wenzako kule. Tunashukuru umerudi nyumbani. Yeah, it was just a big expert. Maana wakirusha satellite kule angani, yeye ndio alikuwa anafanya kazi ya kuunganisha mawasiliano ya ground na satellite huko angani. Basi so tukaanza kutambuana huyu huyu huyu, tukasema basi sisi kichache, hebu tuanze kuwa ndio kuna ile wale watatu wanne wale, lakini tukaongeza na wenzetu wengine, tukaanza na kupeana majukumu. Tukasema tuanze kufikiria huu umoja wetu, tutengeneze katiba yake. Kwa hiyo sasa ndio kazi tukamwachia huyu bwana jaji mwanasheria, tukatengeneza hiyo, tukaipitia sisi wale, lakini tukasema hapa tukachagua uongozi wa muda. Uongozi wa muda tutengeneze hii association tuitengeneze. Tukatengeneza katiba, tukaipitia wale wachache na uongozi, tukakubaliana kwamba nadhani inatosha. Tukampa kazi ya mzee huyu kwenda kuisajili, ikasajiliwa. Kwa hiyo tuko hapa rasmi. Tuko hapa rasmi, tumekamilika, tunatambulika rasmi. Lakini tukasema kwamba bwana, sasa tuite wenzetu wengine wengi zaidi, tuliweke hadharani kwamba umoja huu sasa upo. Umoja huu sasa upo, tuutangaze zaidi, wengi zaidi wa ufahamu. Na baada ya hapo, kwa kazi kubwa tutakayoifanya leo hapa ni kupokea hiyo katiba, tutaambiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuchague sasa uongozi rasmi unaotokana na mkutano huu. Ule tuliokuwa nao ulikuwa ni wa muda, uongozi wa muda. Sasa tupate uongozi rasmi.
Ndio kazi kubwa. Kwa hiyo nasema hicho hasa ndio kilichotukusanya leo, ili baada ya hapa sasa viongozi hawa tukiusha warasimisha, tukapata uongozi rasmi, watafanya kazi kwa nguvu zaidi, kwamba wanafanya kazi kwa niaba ya wanafunzi waliosoma Tanga School. Tutengeneze modality za watu kujitambulisha, kujiandikisha. Lakini baada ya hapo sasa tuendelee na kazi ambazo tunaweza kuzifanya. Lakini katika kipindi hiki ambacho tumetembelea pale, tumezungumza na walimu, tumezungumza na baadhi ya wanafunzi, tumeyatambua mahitaji. Tumeyatambua mahitaji kwa maana ya shule. Jambo kubwa amekuwa nalisisitiza ni ukuta. Tukasema nataka kujenga ukuta. Sisi wenzetu tumekuwa pale tunasoma hapakuwa na ukuta pale. Na ulikuwa mzuri, ilikuwa jambo zuri kwa sababu tulikuwa tunatoka ukitokea kule nyuma kule, unaingia kwenye minazi kule unakwenda kwa Njeka. Mabangini sio? Naingia mjini wakati kuna dansi la Jamhuri na Atomic moja inaitwa Kiweke, nyingine Simba. Basi kiwahi mnawahi mnazunguka tena vile vile mnarudi zenu hivi mnarudi shule. Wale wanayepiga tembo la mnazi kule ndio kwenyewe tena. Na wanayekunywa na gongo kule kwa Njeka ndio ilikuwa kwenyewe. Lakini kwa kweli tunahitaji, na hasa sasa ambapo watu wajanja sana wanaiba sana maeneo. Msipo demarcate maeneo yenu yakajulikana, becomes a big problem. Unaweza kukuta mtu kesha katiwa kiwanja, kapewa na hati na anajenga usiku na mchana. Ila mkimwambia usijenge, hata ukileta court injunction anachukua anabandua, yeye anaendelea kujenga tu. Anajua akifika mwisho huko nasema sasa jamani tutafanyaje? Ndio amekushajenga, basi kaeni mzungumze. Lakini kuna vitu ambavyo tumevi identify mapema. Na moja ambalo limetambulika na wenzetu walipokwenda pale, wengine mimi sikwenda kwa safari hiyo, ni kwamba pale kwenye dining room pale, maana sisi zamani kulikuwa na mabenchi mnakaa, nasikia wanafunzi wanasimama, sasa wanakulaje? Sasa at least ndio kesho tutakwenda kugawa madawati, mabenchi au meza hizo za watu vijana waweze kwenye dining room waweze angalau kukaa. Sasa hili haya maombi ya ukuta, haya maombi gani? Sio kwamba tumeyapuuza. Kwa sasa tunadhani kwamba hebu kwanza tupate. Lakini sisi focus yetu kubwa imekuwa haya mambo ya ukuta is heavy investment. Na kwa association hii ambayo haina mabilionea, ina watumishi tu wa serikali na wengi wetu ni wastaafu, kasema pengine la ukuta tunaweza tusiliweze, ila tutatumia convening power yetu. Kama tunaweza kukusanya watu wakaweza kutusaidia kutuchangia, tutafanya. Lakini tukasema sisi eneo ambalo tunaweza tukafocus on ni kwenye eneo la taaluma. Hili ndio eneo ambalo tuchangie, na ndio maana ndio mazungumzo haya ya digital library. Digital library nalo ambalo tumeshalishughulikia, tutaifanyia kazi, itakuwa ni mchango wetu mmoja, lakini ni moja wapo ya hali ya sasa ya maendeleo, maana tunakokwenda huko tunakwenda kwenye artificial intelligence. Sasa kama vijana wetu hawa hawatapata digital learning base ya kutosha, artificial intelligence ile Itawashinda. Itawashinda. Kwa hiyo kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo sisi tumesema katika nani yetu kwa uchache wetu sisi tumedhani hebu tukazanie kwenye academic. Can we get books? Tunaweza kupata vitabu vya kufundishia na kujifunzia? Can we get vifaa vya kufundishia na kujifunzia for the school? But hatujalipuuza hilo la ukuta. Tunalo. Tutakapokuwa tumejenga uwezo tukabahatika kupata mtu ambaye yuko tayari kutuunga mkono, kutushika mkono, hili tunalo tutalitazama. Kwa hiyo tuna sisi focus yetu kwa sasa ubora wa elimu na kutengeneza mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Na ukarabati umekwenda vizuri, unaendelea. Maana siku moja nilikwenda pia shule yangu ya zamani ya Kibaha. Nani amesoma Kibaha sekondari hapa? Mwaka gani? Juzi juzi. Mimi nimeingia pale 66. Sio sifa, nimetangulia kuzaliwa tu basi. It's simple, maana halina sifa. Yaani huwezi kujidai mimi nimeingia pale 66. Sasa hivi mzee umetangulia kuzaliwa tu. Maana sasa wewe ulikuwa wapi sisi tupo? Sema mzee, wewe ulitangulia kuzaliwa tu. Kama ningetangulia mimi na mimi ningedai uhuru. Maana sema tulikuwa tunaulizwa, nini sasa hivi vijana mnakuja sasa hivi? Mlikuwa wapi wakati sisi tulikuwa sema mzee ulitangulia kuzaliwa tu. Kama ningetangulia na mie ningekuwepo na mimi na muasisi wa tano ningedai na mimi uhuru. Kwa hiyo haininyimi mimi haki yangu kama raia au mwanachama kwa nafasi za ushiriki wangu. Nimekwenda pale. I was really shocked. Mabadiliko yaliyofanyika pale, lakini sio mahali pake. Leo tunazungumzia Tanga School. Kwa hiyo nisema hayo ndio maana tumetukweni toka historia tulivyoanza watu wanne mpaka tumefika hapa tulipofikia. Lakini tuliosoma Tanga School tuko wengi. Kwa Balozi Mbaga, kwa Balozi Eli Mtango alikuwa katibu mkuu wangu mimi nilipokuwa waziri wa mambo ya nje, na alikuwa balozi mimi nikiwa rais Japan. Kwa hiyo tuko wengi. Yuko jaji kiongozi Manento, naye amesoma. Kwa hiyo tutaendelea kufahamishana, na hakika baada ya leo ujumbe utafika kwa wengi. Ujumbe utafika kwa wengi kwamba jamani, tumeanzisha association na tunataka umoja wetu huu uwe na nguvu. Nadhani leo tunaanzisha, lakini ikiwezekana baada ya miezi mitatu ijayo hivi tukutane tena kwa wingi zaidi. Tukishapata ule uongozi wetu ule ambao sasa tunasema huu sasa ni rasmi kwa sasa, ukishakaa uongozi wetu kwa miaka hiyo mitatu, kwa kipindi hiki, baada ya miezi mitatu sasa waje viongozi watupe sasa wana mpango gani. Lakini shabaha yetu kubwa ni kuendeleza shule yetu, tutoe mchango. Profesa, hebu simama. Huyu ndio mkuu wa NIT, National Institute of Transport, professor, alumni wa Tanga School. Kwa hiyo sasa watu wako wengi. Kwa hiyo watu wengi. Huyu tumekuwa naye toka mwanzo. Kwa hiyo wako wengi, tukiwatafuta hao wako wengi sana, tutawapata tu. And then sasa tuna watu wengi, big brains ziko katika maeneo mbalimbali ambapo wataweza kuchangia. Harun pale alikuwa mkuu wa AFM hapa. Sasa ndio amestaafu. Kwa hiyo tunasema wako wengi ambao tukijikusanya hivi kwa pamoja Tuna uwezo kutoa mchango wa mawazo juu ya namna ya kuisaidia shule yetu iweze. Lakini sisi focus yetu kubwa tunataka bwana Tanga School iingie kwenye hesabu ya shule moja zenye ufaulu wa juu. Maana siku zote tunasikia nyingine zinatajwa, hii inatajwa, hii inatajwa. Tunataka tufike huko. Kama wenzetu wanatajwa, na sisi shule yetu inaweza ikatajwa. Sasa ndio hayo ambayo ndio mambo yetu makubwa hayo. Tutakaa na management ya shule, tutazamia kwa undani zaidi, maana tutakuwa sasa na uongozi rasmi. Uende ukaje tu nini tuchangie ili na shule yetu na ingie kwenye orodha ile ile. Kibaha, Ilboru. Sasa haiwezekani iwe shule ndio ya kwanza nchini, lakini imepotea kabisa kwenye rada ya shule. Na kwenye wimbo wetu tunasema Tanga shule ya sifa, nani asiyeijua? Tanga shule ya sifa, nani asiyejua? Lakini watu hawajui. Sasa tumebakisha kwenye wimbo wetu anthem ya shule. Nataka hasa tuseme Tanga shule ya sifa. Kweli simama bwana. Wewe nitazama. Wewe mbele yako, mwalimu wewe mbele yako. Mwalimu pale, mama mwalimu. Huyo mbele yako asimame. Wewe sema wewe nani?
Mimi Morris Mpalu.
Aha. Ulikuwa unafanya nini? Hivi sasa unafanya nini?
Nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa, ndio maana nimekusimamisha makusudi. Kaa. We have enough concentration of brains that really if we put the minds together, we can make a remarkable contribution that will drive our school to the highest levels of excellence and achievement. Kwa hiyo maana nasema tumejitambua hivi, tutaendelea kujitambua, kutambuana mmoja mmoja, tutafika mahali tutaona walimu wetu hawa waishazeeka sana, tunawashukuruni kwa mchango wenu. Ila kila tukikutana wanafunzi wenu muendelee kuwepo. Mkutano wetu wa kwanza tulikuwa na mwalimu wetu Lema na Pendaeli pamoja. Headmaster wetu Lema amekuwa mchungaji sasa. Mtu wa Mungu. Maembe anapokumbuka walipokuwa wanamsumbua Lema hawa. Kwa hiyo mimi nadhani hayo ni maneno ya maelezo yangu ya utangulizi. Kwa hiyo mkutano nimeufungua, na kama mkiniruhusu niseme tu kwamba kwa kauli hiyo umoja huu tumeuzindua rasmi.